Angalia vizuri. Nilitumiwa picha zenu. Wapi wazazi wa hawa? Umeanza kusinzia? Uko sawa? Huyu ndio mama yao. Wapi mama? Mama Daina anasimama kwa niaba yao. Sasa, Wewe unaongelesha mzee nini? Hao watu saa ya kula keki na wine. Huyu jamaa alitangulia kukunywa wine akaambiwa hapana. Ngoja kwanza. Harusi yao imekuwa colorful ama haikuwa colorful? Adui zangu ndio watanyamaza tu. Ilikuwa colorful. Tunajivunia maisha yenu. Kwa hivyo wanataka wasalimie, wataanza na mwalimu kisha mama Daina alafu wao wenyewe. Alafu tutukuze na airtime ni yangu. Dakika 40 tufike mwaka mpya. Kwa hivyo mkulemo dakika 3. Sio? Bado tujatubisha watu, tujatoa mwili wa kale, hatujaacha takataka 2021, sio? Bado niko na kazi nyingi. Okay, thank you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Piga hapa watu picha.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nina furaha maana Mungu wetu ni mwaminifu, ametulinda, ametuhifadhi. Hakika alitufanyia makuu. Wakati hawa wapenzi wawili mkiangalia vile wanaangalia, wamerudi very young.
Haki maadui wao wamenyamaza. Hata Jackson mwenye alifanya harusi anaangalia tu.
Tutasema hivi, asante kanisa kusimama nasi, asante kutuombea, na asante kutoa hata fedha kwa ajili ya shughuli hii. Na siku nyingine pia, wakati ingine itatokea, tuweze kusimama na watu wa marafiki wetu, na baraka zirudie Mwenyezi Mungu. Apostle, asante kwa kazi nzuri uliofanya, ukawaunganisha, na najua baraka za Mungu zitakuwa pamoja nao, na ikiwezekana watatuletea mtoto wa ndoa.
Asante sana.
Niheshimu madhabahu, niheshimu mtumishi wa Mungu pamoja na wapendwa walio mbele yetu. Nishukuru kanisa la Jordan kusimama nasi ili hao wawili wapatane wawe mwili mmoja. Nashukuru Mungu, mwendelee na moyo huo huo, pia tusaidie wengine. Mimi nina furaha ndani wangu kwa sababu walikuwa mmoja mmoja, lakini kwa sasa wamekuwa mwili mmoja na hata wameendelea. Na mwisho niseme hivi, ndoa inafanya kila kitu kurudi jipya.
Mama Daina, unapoongea hivi ninatangaza sasa rasmi executive wote na viongozi wote, makanisa yote, ninatangaza harusi ya Mlolongo na wenye walifiwa wazee wao tutawaombea. Hakuna mtu atahudumu kanisani kama ndoa yake haijatakaswa. 2022. Sawa sawa. We will organize. We will organize, waende kwa Attorney General, tuwashikanishe, tuwaombee free of charge.
Amen.
Ama tutashindwa kununua mchele ya watu.
Hapana.
Akina mama Toto waombewe, ajivalishe mwenyewe pete. Sawa, akina Janet wote Mlolongo.
Amen.
Sawa? Kabla ya harusi ya mwezi wa 4. Sawa sawa.
Amen.
Hakuna mtu atanizunguka kwa meza kama hajatakasa ndoa yake. Na si lazima ufanye harusi. Hata utatuita tu kwako unasema mzee wangu anaitwa Kufuafua na mimi mwenyewe naitwa Monica, na tuombee mzee na tukuombee.
Amen.
Sawa?
Hallelujah.
Ya.
Amen.
Na hata tuwavalishe pete. Sawa? Hebu nionyeshe vidole zenu. Ulambwe. Manye mbona kutegera kolamu. Mbo. Ulambwe na bwana vile. Asante sana.
Asante. Kwa majina yangu Daina Olana. Asante kusimama pamoja nasi tukafaulu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Barikiwa sana. Martha, nionyeshe kwa kidole chako. Wow. Ezekiel, kidole yako iko tupu, uchi. Nyinyi ndio tutashikanisha kwa mlolongo. Nionyeshe kidole yako. Very good, handsome. Nionyeshe kidole yako. Wewe ulipeleka pipete. Nionyeshe kidole. Si lazima ikuwe pete. We just want to sanctify, to raise you to levels we are ministering. We just want to bring that permanency na Mungu afanye mambo ingine na ikuwe vizuri. But naona karibu tunaelekea kwa quorum. Overseer, nionyeshe kidole. Mungu akubariki sana. Pastor Thomas, nionyeshe kidole. Ai, meng'ara. Pastor Staus, nionyeshe kidole. Kadavi, nionyeshe kidole. Mama Petronila, nionyeshe kidole. Hey. Mama Petronila. Hey. Yaani nakwambia mzee Matthew Munyasa na kuangalia mpaka anashangaa. Anashangaa hii kidole yake ni. Sisi wote Mungu atatufungulia. Sawa sawa. Sasa wengine onyeshe kidole. Hey, nang'ara sawa sawa. Mugambira kwepa. Mimi najua wamala kusebwa na kusebera kabiri. Unakusebe kataka taru. You are very important to me. Twende kwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwangu niko na furaha kubwa sana. Kwa kupitia kwa maombi ya dad, mimi sikupanga harusi. Dad ndio alitabiri harusi, wenye walikuwa waliona. Hata mahubiri yenye alihubiri alisema sina nguo, niko lakini siogopi. Alikuwa anamaanisha hata mimi. Niko na furaha sana.
Yes, yes. Amen.
Mungu amuongeze nguvu.
Amen.
Nguvu kabisa.
Amen.
Tumeng'ang'ana na yeye.
Yes.
Sana sana huyu dada.
Amen.
Hata alikuwa ananiwacha kwa ofisi Kisumu.
Yes.
Mwenyewe anaenda kushughulika huko. Mimi nimekaa tu kama
Kama boss. Nakimbia kukimbia.
Ameng'ang'ana mimi sana, amekimbia sana.
Amen.
Namshukuru, nampongeza.
Amen.
Na sitamwacha.
Amen.
Na pamoja na huyu baba yangu.
Amen.
Tumeng'ang'ana naye sana.
Amen.
Mungu amuongeze nguvu.
Amen.
Ni hayo tu, majina naitwa Gideon Chiko.
Ai. Wow. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwangu niko na furaha kuu kuwa nanyi tena. Kwangu ninashukuru Mungu kwa umbali huu. Hakika Mungu amenitoa mbali kupitia kwa maombi ya Dad. Dad, I salute you.
Thank you. Thank you, my daughter. Wow. Amen.
Asante sana.
Amen.
Umesimama nasi toka mwanzo hadi mwisho.
Hata wewe utashukuru mwezi wa 4. Sasa Amen.
Ninashukuru sana. Licha ya kupoteza mama, ni mengi ambayo yaliongelewa, lakini ulitutia nguvu pamoja na maombi, ukasimama nasi, ndiposa tukafanikiwa. Ni mengi yaliongelewa, tulitengwa, tulidharauliwa, tukaambiwa ya kwamba
Wapi kidole yako nionyeshe? Inang'ara sana. Umejua wajui ulifanya harusi? Wakulacha ne kamera, walacha noti ne kamera. Mungu akubariki. Hata hadi siku uchilanga. Eka. Pow. Yes. Tuendelee, tuendelee my daughter. I'm getting your WhatsApp very powerful. Tushangilie Mama Assembly. Yes, yes.
wengi walikuwa wanasema hawatasimama nasi, harusi ni raha. Wakati tulipoteza mama, mbona tunafanya? Kwani hatuwezi songeza mwaka ingine? Wengine walikuwa wanasema tulipeana mama ndipo tufanye harusi. Lakini sisi wenyewe tulijua ya kwamba ni mipango ya Mungu, na Mungu akatusaidia. Mlisimama nasi kwa maombi na kwa hali na mali. Ninawashukuru sana. Asante sana.
Amen.
Wote waliosimama nami tukatukana nao ninawashukuru. Asante sana. Wote waliojitolea wakajinyima ili kufanikisha harusi yetu, ninawashukuru sana. Mungu awaongeze, awajaze na Awafanyie mambo makuu mwaka ujao. Pia nanyi Mungu awakumbuke. Dadi, ninakushukuru sana.
Amina.
Mungu akuzidishe.
Amen.
Uende ng'ambo.
Amen.
Na Mungu atimize maono yako.
Amen.
Akutende mema. Ninashukuru sana. Umetutoa mbali.
Amen.
Ulitushika mkono. Kama ungekuwa wewe, sijui tungefanyaje. Umetufanyia mambo makuu. Mungu akuinue.
Barikiwa sana.
Mungu abariki nyumba yako.
Barikiwa sana.
Asante sana.
Amen.
Asante sana familia ya Jordan. Mungu awabariki. Kwangu niko na furaha sana. Mungu anisaidie. Nami nisimame nanyi.
Amen.
Asante.
Tushangilie Mama Sandra pamoja na mume wake. Mlipo nipea miti ya kujenga nyumba 2015, nikapasua frames nikabeba kutoka Itabaria. Hiyo mti ilichipuka sasa buka kusebo kenya sa remo mie. Walinipea miti yenye ningenunua karibu 20,000 kitambo kidogo. Hawakujua kwamba Mungu atawafikisha penye wamefika. Si harusi tu, wamenunua mashamba na Mungu anafungua mashamba mengine tena. Sijui kama waliwezeshwa kufika form 4, lakini they have a privilege. Sasa mtoto wako wapi?
Moi Girls Vokoli.
Vokoli, Moi Girls Vokoli, form 3.
Ndio. Form 3.
Jamani, Mungu tu anawainua. Na sasa baada ya harusi, Mungu awape mambo makubwa. Adui zenu mumewashinda. They will never get you. They cannot catch you. You've already overtaken. Ukiovertake una accelerate. Ukiaccelerate ni kukanyaka mafuta. Mahuta kwa Wajaluo. Mahuta. Unaweka mahuta na unapita. Na mwenye ako nyuma yako anasoma number plate. Sawa. Kama mimi mwezi wa pili nitakuwa naendesha gari, nimeandika nyuma damu ya Yesu. Anasoma neno damu ya Yesu. Na akisoma mara moja, mbili, tatu, akihesabu kufikia 7 hanioni tena. Adui zenu wasiwaone tena. Wanaowatusi wasiwaone tena. Mungu afungulie. Kuzaa ni kupenda kwenu. Msizae watoto wenye hamwezi lea. Kuzaa ni kupenda kwenu. Tunyoshe mikono ya kuume kwao. Hakina rafiki kama Yesu. Yupe, yupe. Hapana mpozi kama Yesu. Pekee. Yesu, Yesu ajua yeye. Tunyoshe mikono ya kuume kwao. Hakuna, hakuna.
As you use me to lock them out of the congregation, now by the power that you gave me, I cleanse them, I accept them back, O Lord. That lock that I put, now by the power that you gave your servant Peter, same power is with me. I unlock it, O Father, that now permitted to enter your sanctuary and to minister before your people. They shall serve on altar. They shall be used as vessels. I free them today. They are free to work. They are free to visit friends. They are free to leave their family. They are free to serve in church. And goodness and mercy shall follow them all the days of their lives. In Jesus' name we pray. Thank you, moto washangilie sana, ninawafungua. Ninawafungua sasa, nimetoa ile kufuli. Tushangilie kwa nguvu jamani. Bwana awabariki sana. Thank you. Najua wengine hamjui chenye nafanya, nimefungua. Mimi ndo nilifunga. Yeah. Dakika 23, ambia mwenzako 23. Dakika 20.